Hey, mambo vipi? Karibu sana. Natumai sote ni wazima. Video hii ya leo ni maalum kwa wale ambao wanahitaji kuweza kufahamu jinsi gani ya kudownload original Windows operating system ambayo inapatikana katika official site yao. Kama unahitaji operating system ya Windows ili kuweza kupiga katika kompyuta yako, basi unaweza kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili kuweza kujifunza mengi ambayo nimekuandalia katika video hii ya leo. So kabla ya yote, nataka kwanza kuna kitu niweze kukufahamisha. Unajua hizi software ambazo tunakuwa tunatumia katika mashine zetu, kwa mfano hizo operating system na program nyingine ambazo tumekuwa tukizitumia katika kompyuta zetu ama simu, zipo katika makundi mawili. Kuna nyingine ambazo ni open source software, lakini kuna nyingine ambazo ni closed source software. Nadhani kama ni mtu ambaye unafuatilia sana content zangu, basi kitu hiki tumeshakizungumza katika video mbalimbali. Sasa operating system zipo tofauti tofauti. Kuna hizi ambazo ni za Windows, Mac OS na kuna Linux na nyinginezo. Sasa kwa upande wa open source, kwa mfano unakuta ni hizi ambazo Linux, okay, Ubuntu, hizo ni open source operating system ama open source software. Maana yake hazikuhitaji wewe kuweza kulipia chochote kuweza kuzipata na kuzitumia, lakini pia hazikufungi wewe, unaweza kucustomize vile ambavyo wewe unahitaji. Na kuna sifa nyingine tofauti tofauti za open source software. Na kwa upande wa closed source software, hizi sasa ni zile software ambazo kama Windows operating system ama Adobe programs, ambazo hizi zinakufunga wewe, huwezi kuzicustomize vile ambavyo wewe unahitaji kama hawajakupatia ruhusa wao wenyewe wale ambao wametengeneza hizo software. Maanake umekuwa limit kama wewe ni user kuweza kufanya baadhi ya vitu. Sasa software kama hizi mara nyingi huwa ni za kulipia. Sasa operating system ya Windows nayo ipo katika closed source software ambayo unakuwa unalipia. So baada ya maelezo hayo mafupi, nadhani utakuwa umejifunza kitu kipya, ama kama ulikuwa tayari unafahamu kuhusiana na hicho ambacho nimekiongelea, basi utakuwa tayari nimeweza kukumbusha ili kuweza kufahamu hiki ambacho tunaenda kukifanya ni kitu cha aina gani. So kudownload operating system ya Windows kwa ajili ya kwenda kupiga katika kompyuta yako ni rahisi sana. Hapa nimekuandalia maelezo kidogo ambayo tutaweza kuyafata katika hizi slide mbili haraka haraka ili uweze kufahamu hatua kwa hatua namna gani ya kuweza kufanya hivyo, lakini pia nitakuja kuonesha katika browser huku katika official site ya Microsoft namna gani ambavyo unaweza kufika hadi kuweza kuona version tofauti za Windows ambazo zinapatikana na kuweza kudownload. Na nitakuwekea link katika description ya video hii, kwa unaweza kuclick moja kwa moja ukaletwa katika site yao ya Microsoft na ukaweza kudownload hiyo operating system ambayo unahitaji. So moja kwa moja wacha nije katika haya maelezo hapa tuweze kuoneshana vizuri kile ambacho tunakwenda kukifanya na kile ambacho unatakiwa kuzingatia unapohitaji tu kudownload operating system ya Windows katika official site ya Microsoft. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uzingatie, unahitaji kuweza kutumia Windows ya aina gani, toleo lipi? Windows kuna Windows 7, 8, 10, 11. Sasa hivi ndio ipo toleo jipya version ambayo inatumika kwa sasa katika kompyuta tulizonazo, lakini kuna wengine bado wapo katika Windows 10 wanatumia, kuna wengine wanatumia Windows 8, na yote hiyo inatokana na sababu tofauti tofauti. Tutaweza kuona baadhi ya sababu hapa katika hii hatua ya pili. So baada ya kuweza kujua unahitaji toleo gani, mfano mimi nahitaji Windows 11 ndio ambao nataka kuidownload na kuweza kwenda kuinstall katika kompyuta yangu. Baada ya kuweza kufahamu hivyo, utakuja hatua pili ya kuweza kuhakikisha kompyuta yako, je, inakidhi vigezo ya hilo toleo ambalo wewe unahitaji kwenda kulidownload na kuweza kuingiza katika kompyuta yako. Kwa hiyo mfano Windows 11 imekuja hivi karibuni na unakuta kompyuta nyingi imekuwa haisupport, haswa zile kompyuta ndogo ndogo. Kwa hiyo ni lazima uweze kubadilisha baadhi ya hardware, kwa mfano processor ambayo itaweza kusupport Windows 11 ili kuweza kutumia Windows 11. Japo kuna watu ambao wamekuwa wakiforce na wamekuwa wakitumia hivyo hivyo, na mara nyingi huwa inawaletea shida kwa sababu tayari Kuna vigezo ambavyo kompyuta hiyo inayotumia Windows 11 haijakidhi. Lakini pia Windows 10 watu wamekuwa wakitumia kwa wingi sana kutokana tu na kukosa vigezo vya mashine zao kusupport Windows 11, ama wengine kuona kuwa bado hili toleo ni jipya na halijakaa vizuri na wameona wabaki katika Windows 10. So kila utakapokuwa upo katika toleo jipya ndio vizuri zaidi. Haiwezekani mpaka sasa hivi 2024 wewe bado upo katika Windows 7 tu, wakati hata hizo update katika Windows 7 zimekuwa haziji tena. Lazima uweze kubadilika, uende na toleo lile ambalo lipo kwa sasa, ambalo update zinakuja mara kwa mara. So baada ya kuhakikisha mahitaji yako, nitakuonesha pia katika browser kule kule katika official site ya Microsoft wanakuonesha hivyo vigezo vya kuangalia katika kila toleo. So utaangalia processor, RAM, storage, graphic card ambayo itasupporti mfano Windows 11 bila shida yoyote utaweza kuona. Baada ya hapo kuhakikisha vitu hivi, tembelea tovuti rasmi ya Microsoft. Nitakupatia linki katika description, unaweza kuclick moja kwa moja itakupeleka katika site ya Microsoft na nitakuonesha baadaye muda sio mrefu vipi ambavyo utaweza kudownload, wapi ambapo utaingia, maelezo ambayo unatakiwa uzingatie utaweza kuona. So hatua ya nne, chagua toleo unalotaka kudownload. Ile version ya Windows ambayo unahitaji, I mean ile toleo unahitaji Windows 11, Windows 10 ama 8. Utachagua utakapofika katika Microsoft official site yao. Nitakuonesha pia kitu hiki. Lakini baada ya hapo utachagua lugha na hiyo aina ya toleo, kama ni Home, Pro ama Enterprises, utaweza kufanya hivyo. Then utapakua faili ya ISO. Kuna hii faili ya ISO ambayo tunaitumia kwa wale ambao wameangalia video yangu niliyokuwa nikifahamisha katika YouTube channel yangu jinsi ya kuinstall ama kupiga window katika kompyuta, basi watakuwa wanaelewa hii faili tulioenda kuitumia wapi ama ni faili ya design gani. Kama bado hujaangalia, pia nimekuwekea link katika description, niliweza kufahamisha hatua kwa hatua, video isiyopungua dakika 30 niliweza kufahamisha kiundani namna ya kupiga window katika kompyuta zetu. Kwa hiyo haina haja tena ya kumpelekea mtu aweze kukufanyia wakati vitu vyote unaweza kuvipata katika YouTube channel yangu kama hivi ambavyo tumekuwa tukijifunza siku baada ya siku. Kama bado hujasubscribe, ningeomba subscribe ili kuweza kupata video kama hizi ambazo zimekuwa zikikujenga kwa njia moja ama nyingine. So utaweza kubonyeza button ya kudownload katika official site ya Microsoft, ambapo nitaenda kuonesha inapopatikana hiyo faili ya ISO. Na baada ya kuweza kuidownload kidogo inakuwa ina storage kubwa hii, I mean ina size kubwa, kwa hiyo lazima uwe na bando la kutosha lisipungue GB let's say 7, okay. Muda mwingine inafika hadi GB 3 4 kuweza kudownload hii faili ya ISO ambayo ni hiyo operating system wenyewe. So baada ya hapo, lakini pia tutakwenda kuona jinsi gani ya kutengeneza hiyo vyombo vya kuweza kuweka mfumo. Tumeweza kufahamishana sana tu katika YouTube channel yangu jinsi ya kufanya bootable flash yako kwa ajili tayari ya kuiweka ile window kuwa tayari kwa ajili ya kuipiga katika kompyuta, na pia nimekuwekea link katika description ya kuweza kufanya hivyo. Kwa ni vitu ambavyo hatutoweza kuviangalia leo katika video hii kwa vile tumeshaviangalia. Just ni kuclick tu katika description link ambayo inahusika na hicho kitu ambacho unahitaji kwenda kukifanya, na ukaweza kuangalia hiyo video na ukaweza kufanya. Baada ya kupata ile faili ya ISO, unahitajika kuweza kufanya bootable hiyo device yako ambayo utakwenda kuitumia, kama ni DVD ama flash, ili iwe tayari kwa ajili ya kwenda kupiga katika hiyo kompyuta ambayo unahitaji kwenda kupiga hiyo window. Na Microsoft inatoa tools yake ambayo inaitwa Media Creation Tool, tofauti na sisi tulivyofahamishana katika Power ISO ama Rufus. Lakini pia unaweza kutumia Power ISO ama Rufus baada ya kupata ile faili ya ISO. Okay? So tutaenda kuoneshana muda sio mrefu katika official site ya Microsoft pia namna gani ya kudownload hii tools ya Media Creation Tool. Pia hatua ya 8 ni kuweza kupiga sasa hiyo window yako katika kompyuta ambayo unahitaji kuweza kupiga. Na nimeshafahamisha kuna video kiundani zaidi namna gani ya kuweza kupiga window. Unaweza kufuata hatua zile zile bila shida yoyote na ukaweza kufanikisha we mwenyewe bila tatizo lolote. Na pale ambapo utaganda, usisite kuweza kunitafuta. Napatikana, nipo katika WhatsApp tayari kuna contact zangu zipo katika YouTube channel yangu.
WhatsApp channel yangu itakuweka karibu sana na mimi, shida yoyote utakayokutana nayo unaweza kuniambia. Lakini pia Telegram nipo na channel pia ya Mohamed Hafidh. So mote humo unaweza kujoin na kuwa karibu na mimi kwenye social media, Instagram, Facebook, kote napatikana huko. So kuna vidokezo muhimu pia unatakiwa ufahamu. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni kabisa, Windows operating system hizi ni closed source software. Maana yake ni lazima ulipie ili kuweza kutumia huduma zao. Hivyo basi kuna vitu kama product key, kuna leseni ya kuweza kutumia. Vitu kama hivi utatakiwa uwe navyo. Kuna watu ambao wamekuwa na Windows tofauti tofauti ambazo wanatumia kuwapigia watu katika kompyuta zao na hata kujiingizia kipato kwa kufanya hivyo. Unakuta operating system zile zipo tofauti na hii ambayo tunakwenda kuiangalia katika official site yao ya Microsoft. Zile pia nitaongelea katika group zangu ama channel zangu, mfano ya WhatsApp na Telegram, namna ya kuzipata zile ambazo tayari zinakuwa cracked. Manake haina haja ya kuweza kuingiza hiyo leseni ya kidigitali kwa ajili ya kuconfirm kuwa wewe tayari umelipia na tayari kuweza kupata huduma za Windows. Taweza kufahamisha huko. Hapa sio vizuri kuweza kuelezea ama kuonesha kitu hiko kwa sababu ni kinyume cha sheria na haitakiwi kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kufata zile sheria ambazo zipo. Kama unajihisi huna uwezo wa kuweza kutumia hiyo ambayo ya kulipia, huna pesa ya kutosha kuweza kulipia kutumia operating system ya Windows, basi hakikisha umejoin katika hizi group ambazo nazitengeneza kutuweka sisi karibu. WhatsApp channel yangu nitaweka link pia katika description, ili basi uweze kupata zile ambazo utaweza kutumia bila ya kuweza kufanya malipo yoyote. So hakikisha una join katika channel zangu ambazo nimekuwa nikisema kila siku watu waanze kuingia humo, watapata vitu mbalimbali ambavyo vitaweza kuwasaidia. Hata hizi faili za ISO unaweza ukazipata pia katika Telegram channel yangu, baadaye nitaweza kuziweka. Kwa hiyo kama utakuwa tayari umejoin, utaweza kuzipata na kuweza kuzitumia katika kupiga window hizo kompyuta ambazo unahitaji kuweza kufanya hivyo bila hata kwenda katika official site ya Microsoft ama site nyingine kwa ajili ya kudownload faili hizo. So pia kuna issue ya backup data zako. Hii issue hii ni muhimu sana unapohitaji kupiga window, hakikisha data zako umezifanyia backup ili ikitokea mistake yoyote, basi tayari data zako utaweza kuzipata na hazitoweza kuharibika. Kuhakikisha unafanya backup kabla ya kuweza kupiga window. Baada ya kupiga window, utahitajika kuingiza drivers ili hardware zako ziweze kufanya kazi vizuri na program zako ambazo zinapatikana katika operating system yako, na vile vile hakikisha una update mara kwa mara hii operating system yako ya Windows, kwa sababu kila siku zimekuwa zikileta features mpya, zimekuwa ziki-update issue za security na issue nyingine. Kwa ni muhimu kuweza kuupdate mara kwa mara. So baada ya maelezo haya mafupi, wacha tuingie katika site sasa ya Microsoft na niweze kuonyesha. Unaweza kuclick link ukaletwa moja kwa moja hapa katika hii site hapa. So utaletwa hapa, na baada ya kuweza kuletwa hapa, utakapo click hiyo link katika description, utaona hapa juu kuna software download. Hii ni Windows 10. So unaweza kudownload Windows 10 hapa. Wacha tuchukulie mfano, tunahitaji sisi Windows 11. Utakuja hapa katika sehemu iliyoandikwa Windows, utaclick, utaona version tofauti. Utaclick hii version ambayo ni Windows 11, utaletwa moja kwa moja hapa katika page hii ya Windows 11 na utaweza kudownload huko, lakini usiwe na haraka sana, jaribu kusoma haya maelezo ambayo yapo hapa. Microsoft wenyewe wanakuelezea kile ambacho cha kufanya ili kuweza kupata hiyo ISO file ya operating system ya Windows 11 na namna gani ya kwenda kuiandaa na kuweza kupiga katika kompyuta yako. So Windows 11 installation assistant, before you begin using installation assistance, ukiklik hapa kuna maelezo wanakuelezea, utaweza kupitia hapa. Unatakiwa uwe na Windows 10 license ili kuweza kutumia hii Windows 11, lakini pia PC yako iwe ina Windows 10 version ya kuanzia mwaka 2004 na kuja juu, ambayo itakuwa ime installed katika kompyuta yako. Hii ni njia mojawapo ya kutumia hii installation assistance, manake sio lazima kuweza Kudownload ISO file kama unahitaji kutoka katika kompyuta ambayo ina Windows 10 kwenda katika Windows 11. Kama umeangalia device specification ya hiyo kompyuta yako ina support Windows 11, basi moja kwa moja unaweza kuchukua hii installation assistance na ikaweza kuupdate kutoka katika Windows 10 na kwenda katika Windows 11 moja kwa moja kwa kupitia katika hiyo kompyuta yako bila hata ya kuweza kufanya bootable, kuweka katika device yako ya flash ama DVD na kuweza kupiga kama tulipokuwa tunajifunza katika video hii katika YouTube channel yangu ya kuweza kuinstall Windows. Okay? Kwa hiyo unaweza kufanya hivyo kama unahitaji kutoka katika Windows 10 na kwenda katika Windows 11. Hakikisha lakini una Windows 10 lesson. So pia hakikisha una GB 9 free katika diski yako ili kuweza kudownload hii Windows 11. So hapo utasoma maelezo haya, yanajieleza vizuri tu, utaangalia vizuri. Lakini ukiachilia hiyo kutumia installation assistance, pengine wewe unahitaji ku create Windows 11 installation media, kufanya bootable hiyo window yako katika device, mfano USB ama DVD. Unaweza kuclick hapa ukasoma maelezo haya, njia za kufanya za kupita, ukaweza kujifunza zaidi. Kwa hiyo unaweza kudownload hapa. Hii ni hiyo nilokuambia media ya kuweza kufanya bootable ambayo anakupatia window, lakini pia unaweza kutumia Power ISO ama Rufus, haina shida. Vile vile kuna download Windows Disk Image ISO kwa ajili ya 64 devices. Kumbuka hutoweza kutumia Windows 11 katika 32 system type. Okay? Nadhani tumeongelea kuhusiana na 64 na 32 bits katika WhatsApp channel yangu vizuri tu, na kila mmoja ameweza kujifunza na kuelewa zaidi ni kitu gani. Kwa hiyo Windows 11 ina support katika 64 bit devices. Kuhakikisha unakuwa na hiyo 64 bit katika kompyuta yako, na tayari nimeonyesha jinsi gani ya kuangalia kama kompyuta yako ni 32 bit ama 64 bit. Unaweza kuclick pia link katika description ambayo itaweza kupeleka moja kwa moja katika video yenye kufahamisha namna ya kujua kompyuta yako ipo katika upande upi. Baada ya hapo utaselect download Windows Multi Edition ISO. Okay, then uta click download. Lakini hapa kabla ya kudownload unaambiwa ufungue hapa. Kuna maelezo unatakiwa uyapitie vizuri. Baada ya kuweza kuelewa maelezo ya kawaida tu ya kila siku ambayo tumekuwa tukielezana hapa hapa katika YouTube channel yangu katika video tofauti ambazo zinahusiana na kupiga window. So uta click download na itaweza kudownload hii faili ya ISO ambayo tayari baada ya kuipata unaweza kufata hizi hatua ambazo tulikuwa tunafanya katika video hii yetu ya kuinstall window tuliofahamishana jinsi gani ya kupiga hatua kwa hatua kuanzia kuwa na hiyo faili ya ISO hadi kuweza kuifanyia bootable katika flash hadi kuweza kuinstall katika kompyuta nyingine. Tuliweza kuona, unaweza kuclick katika link iliyokuweka katika description ya video hii ukaweza kuangalia pia kabla hata ya kuweza kufanya ili kuweza kujua nini unafanya. So nadhani sasa umeweza kuona jinsi gani ya kuweza kuipata file ya ISO ama kudownload operating system ya Windows kupitia katika official site yao. Kwa hiyo huku utaweza kupata original ile ISO file ya Windows na kwenda kuweza kuitumia. Zingatia, Windows operating system itakuhitaji kuweza kuingiza ile license ya kuweza kutumia, kwa hiyo itakubidi uweze kulipia ili kuweza kutumia Windows. Kama utahitaji, narudia tena, kuweza kupata njia ya kuweza kupata hizi ambazo hazina malipo, naomba ujoin katika WhatsApp channel yangu ili kuweza kupata information kama hizo na kuweza kupata linki za kukupeleka moja kwa moja katika site ambazo unaweza kupata hizo operating system za Windows unazoweza kutumia bila shida yoyote. So sina la ziada katika video hii ya leo, nadhani nimekupa mwongozo wa kina na nimeweza kukufungua macho kidogo jinsi gani ambavyo hizi software ya operating system hii ya Windows unavyoweza kuipata. Na kama nilivyotangulia kusema, hii ni njia ya kuweza kupata operating system ya Windows kwa kupitia katika official site yao. Sasa unaweza kujua mbinu zote hizi kwa kupitia hapa hapa katika YouTube channel yangu. Una maswali, una maoni, una shida yoyote, niambie katika sehemu ya comment. Comment zenu nazisoma na ndio maana nakuwa nazijibu kwa kuweza kutengeneza ama kuandaa video kama hizi. Yule rafiki yangu ambaye aliweza kuhitaji kujua jinsi ya kudownload Mimi na yeye tutaenda kumalizana zaidi katika WhatsApp channel, lakini pia katika inbox ambapo amenifuata pia kule akiwa anaomba kuweza kusaidiwa kitu hiko. Kuna vitu ambavyo katika video hii sikuweza kuvifanya ama kuvionyesha ambavyo nitaweza kuviweka huko. So asante sana, tukutane katika WhatsApp channel yangu. Kama bado hujasubscribe, subscribe YouTube channel yangu kwa faida yako, na usipitwe na video mbalimbali ambazo nakuwa nazi-upload siku baada ya siku. Hakikisha umegonga alama kengele ili kuweza kupata notification. Asante sana.